Haya maneno ni akiba yangu mimi ya maisha. Wamemwambia mke wangu, ulipata tabu wakati matatizo haya yametokea, hukutegemea na wala yeye hakutegemea. Leo hii amerudi, tunamkaribisha. Wananikaribisha mimi hapa, vijana madrasa. Sasa naye anasema mmeo amerudi, manake alikuwa kwenye matatizo. Maana hasa ya maulidi hii imezungumzwa vizuri sana na vijana kwa kweli, sana sana sana. Mimi nilikuwa nafuatilia kwa ukaribu. Bwana Musa, Ustadh Musa, Sheikh Jumanne, nasema hivi, mumpelekee salamu mzee. Kwa kweli maneno haya hawa vijana wamesema maneno mazito sana. Mimi hawa vijana sio leo nawaona, wengine labda tu wale mapacha wawili ndio naona wageni kwangu, lakini hawa wako siku zote hawa, kila mwaka kama anavyosema shehe wangu, huwa nakuja hapa. Hata nilipokuwa nimepata matatizo walikuwa wanakuja hawa. Siku moja mke wangu ameleta chakula kule kwenye matatizo, akasema mume wangu leo wamekuja vijana 10 tu kuja kukuombea dua. Kwa kweli nilifarijika sana sana. 10 tu, wadogo sana, na kweli wako hapa. Yule unajua na miaka mitatu, mitano, mitano, minne, minne, yule wale mapacha wana miaka 4 wale watoto wanamshtakia Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nasema kwamba nawashukuru watu wote wote waliokuja kuhudhuria hii nasema maulidi. Na maulidi ni ibada, na ibada hii imekamilika. Na kukamilika huu ni kweli ule usikivu wetu tuliokuwa nao hapa na yale maneno yaliyotamkwa kwenye maulidi hii. Sisi tumekuja kumuomba Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hatukuna jambo lingine lolote. Mimi siku moja napigiwa simu na mtu mmoja ananiambia, we bwana unafanya sherehe. Mimi sifanyi sherehe hapa. Watoto wamesema tunafanya maulidi kumsujudia Mwenyezi Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa yale aliyeyafanya. Nani ni mgeni wa maneno hayo? Kwa sababu umma wa Tanzania wanashuhudia. Kila mtu alisema yule anapata matatizo. Nasema hivi, upweke wa Mwenyezi Mungu sio wingi wa binadamu. Mwenyezi Mungu yuko mmoja tu, binadamu wako wengi sana, lakini yeye peke yake Mwenyezi Mungu akasema hapana, hapana. Wakul jalhaka wa zahaka batlan batlan kana zauka.
Allahu Akbar. Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahu alazim.
Inshallah.
Sadaqallahu alazim.
Ama hakika
Sadaqallahu alazim.
nasema maneno machache
Wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin.
yameweza